Pasi ndefu, long pass.
Walikuwa wanazipiga ndio zikawa madhara, kwa sababu hata ukiangalia magoli mengi yametokea upande wa pembeni mara baada ya mabadiliko yaliyofanyika. Pacome Zouzoua anaingia ndani ya box, Musa Kamara anafanya makosa, na mimi naweza nikasema Musa Pinpin Camara ni goalkeeper ambaye amefanya vizuri sana msimu huu. Of course lazima utampa goalkeeper bora kwa sababu hizo Golden Gloves anahusika kwa namba alizonazo, licha ya kupoteza clean sheet katika mchezo wa leo na clean sheet 19 mpaka sasa.
Licha ya kupoteza clean sheet katika mchezo wake.
Hicho kimetokea
Unaweza ukasema issue iliyotokea kwake
kosa anayojirudia. Leo hii alikuwa na sita wakati ule mpira umepigwa pasi ndefu. Alikuwa na uwezo wa kudeshi mapema kabisa, wakati alipaswa kudetect kabisa wakati kabla mpira hujapigwa. Hawa anajua anatakiwa kumove, kukimbia kwenye eneo lipi kwenda kuhakikisha na secure, lakini amekaa chini mpaka mpira unafika ndo anajaribu kuvutika na anasababisha penalty. Na katika magoli 12 ambazo Simba ameruhusu, magoli 10 yamepitia kwake Musa Pinpin Camara na ni makosa yake ya moja kwa moja. Kwa hiyo kama Simba wanatamani kupata goalkeeper mwingine na walikuwa na huo mchakato, of course to me naweza nikasema kwamba wanapaswa kutafuta goalkeeper kwa sababu kama unapoteza taji hili mbele ya Young Africans ambao pia leo hawakuwa bora sana kama ambavyo tumewazoea, lakini pia makosa mengi ambayo amesababisha
yamegharimu Simba 100%. Sio kwamba kuruhusu goli sio kitu kibaya, unaweza ukaruhusu kwa sababu ya kuzidiwa, lakini je, what if kama unaruhusu magoli ya kujirudia alafu mwisho wa siku kupitia magoli hayo ulioruhusu unaadhibiwa? Hayo ni makosa. Sio tu mimi nafikiri kuna haja ya Simba kuangalia utaratibu mwingine, kama hawatapata kocha goalkeeper mzuri ambaye anaweza akamtiti vizuri na akamwelekeza vizuri, kama hatakuwa mzuri wa kupokea na kukubali, nafikiri sio goalkeeper ambaye ana deserve kubaki Simba, kwa sababu makosa mengi yamewagharimu. Lakini pia lazima tukubali Simba wanahitaji kufanya reshuffle ya hali ya juu sana kwenye kikosi chao. Of course walikuwa na timu ya kujikakamua na wamejikamua sana. Kujikamua kwa maana wamecheza ligi kuu, wamefikia hadi hatua hii ya leo kutafuta pointi 3 kwa ajili ya kutaka ubingwa wenyewe. Lakini mwisho wa siku walikuwa wanajenga timu, si ndio? Wamefika fainali, kikosi alichonacho ndio kile kile cha siku zote ambacho anakuwa anakitumia. Hana
unaweza kusema
endapo mchezaji fulani atazidiwa, labda anaweza akaingiza mtu ambaye anaweza akaleta uhai. Wewe niambie, kwa namna ambavyo Young Africans wamejipanga, anatoka Dube anaingia Mzize. Kwa upande wa Simba anatoka Mukwala anaingia Ateba ambaye leo hakuwa na hatari yoyote. Eneo la mwisho mtu kama Ateba anapigiwa pasi, anaanza kuzunguka, anatafuta kama vile gari limekata center bolt, yani anazunguka ili apige. Yaani Ateba ni kama ile treni inayotoka Pugu kwenda Kariakoo.
Gomis hakuwa na safari leo.
Obviously shughuli hamna, lazima watafute wachezaji mbadala. Kwa maana kama wanataka kushindana kimataifa na kama wanataka kuweza kumfunga Yanga Afrika, lazima wawe na mbadala sahihi, kwamba anatoka fulani, anatoka Kagoma, anaingia mchezaji anayefanana na uwezo na Kagoma, anatoka Shefo Malone, anaingia mchezaji anayefanana na uwezo, anatoka labda Jinta Zawa, anaingia mchezaji ambaye ana uwezo
hicho ndicho ambacho kinaweza kawa
lakini hadi damu yao ya mwisho. Na of course naamini kama mara baada ya mechi ya leo kuna mengi yataibuka, tutafahamu mengi sana pale Simba.
Moshi mweusi utatanda.
Moshi
Kocha wa Yanga Hamdi Miloud ameanza na adabu pamoja na Khalid Aucho. Hii huenda imekuwa na faida kimbinu kwa Yanga katika eneo la ulinzi, kubalance team.
Yanga kimbinu leo alikuwa vizuri sana kwa sababu amecheza Duke Abuya pamoja na Khalid Aucho, alafu juu yao amecheza Mudathir Yahya basi na Chama Clatous akabaki benchi. Kwa nini Chama hajaanza? Kwa sababu Chama is too soft. Kama timu inacheza na intensity hali ya juu sana, tight marking, kama wanacheza ile man to man, Chama mara nyingi haziwezi. Kwa hiyo unaona leo amewekwa wagongaji Duke Abuya na Khalid Aucho wakacheza superb sana. Juu yao Mudathir Yahya Abbas akiwa anafanya runs za kwake kushoto na kulia, akiwa na utulivu pale juu. Alikuwa ni anajaribu tu kuangalia zile second ball na mambo kama hayo. Ule ball
unaweza
na mimi
watu Hamdi Miloud lazima apewe maua yake, ni kocha ambaye ni mtulivu, huwa ni kocha ambaye haendeshi na meupe.
ambaye anajua muda gani ni zimelipa, na unaona kile ambacho amekifanya leo. To me lazima niwape funga Simba mara 5 mfululizo, nne amelevel scoreboard ya Simba ambayo Simba alichukua mara 4 mfululizo, Yanga amejibu mapigo. Yanga ni ubingwa wa kihistoria wa 31 kwa
Timu zao zinamfanya awe most dominant kwenye ligi yetu. Yanga lazima apewe heshima yake, na nadiriki kusema Yanga ni lidude likubwa sana. Tumalizie.